Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tuhuma za utekaji watu kupotea, Tanzania yaijibu UN. Balozi Abdallah Possi aeleza kwenye baraza la usalama msimamo wa nchi kuhusu tuhuma hizo, asema ni uzushi na uwasilishaji wake si sahihi. Aeleza mazingira ya uchunguzi, akigusa wa Oktoba polisi wao watoa taarifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kauli ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi linapopokea taarifa hizo huanza uchunguzi kwa kukusanya ushahidi kutoka kwenye vyombo mbalimbali ili kupata ukweli wa taarifa. Nini kilichotokea? Huwezi kusema moja kwa moja bila ya kumpata wala ushahidi. Hii ni nukuu ya David Misime. Abdallah Possi nukuu yake anasema, ingawa madai hayo bado hayajathibitishwa kwa uchunguzi huru, Tanzania inachukua kwa uzito tuhuma zinazotolewa za mateso, ukatili wa kijinsia na ukiukaji wa maadili. Baadhi ya matukio yanayodaiwa kuwa ni utekaji: Ali Kibao, mtendaji wa Chadema aliyeshushwa kwenye basi na kuuawa. Mdude Nyagali alikamatwa nyumbani kwake Mbeya, hadi sasa hajapatikana. Deusdedith Soka, Jacob Maria na Frank Mbise walichukuliwa kwa pamoja. Shadrack Chaula, kijana msanii wa uchoraji, alichukuliwa nyumbani kwao. Undani wa taarifa hizi ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Samia azindua ujenzi shule 103 za amali, habari katika ukurasa wa 3. Wawakilishi misamaha ipungue, vyanzo vya mapato viongezwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika matarajio ya wananchi daraja la Magufuli, habari katika ukurasa wa 6. Majaliwa asisitiza tafiti za afya au ulaji wa chips mayai, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo.